Majina naitwa Enrico Pius Nsangu, balozi wa Imilamate Mbugani. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa wilaya na mkuu wa kituo wilaya, nawashukuru kwanza kwa kunipa mkono, kwa kuniunga mkono kwa tukio hili lililotokea kwangu, kwa unyanyasaji nilioupata na nyie mmeushuhudia. Manyanyaso nayofanyiwa hapa sio ya uhalali. Wanakuja wanachukua pesa wakunipetipeti vizuri na pesa wanazichukua. Leo angalia kitendo nilichofanyiwa kwa kuninyanyasia familia zote hizi zilizozaliwa jana na juzi. Niishi nao wapi? Vyakula wameunguliwa mheshimiwa, wale wapi? Mwenyekiti hata kunipigia simu hakuna, ila kwenye pesa mwepesi. Leo kwenye matukio kanifumba, kunipigia simu hamna, hatima yake ni kuja kuwanyanyasa wananchi saa 12 hiyo na kusema kwamba kesho nakuja kupigiwa simu na wananchi. Niliburuza bodaboda kule, anapita mwenye majinjigili, sielewi. Hatima yake ni kufika hapa, navuka nakutana nyumba zote zimekwisha. Nilichokishuhudia mheshimiwa ni hii nyumba hii. Na aliyekuwa anamenya viberiti ni mtoto wa mwenyekiti. Ndio anamenya na akatupa hapo kibunda, ndio akashika kiberiti kimoja na kuwasha. Yule kamanda anaitwa Tuma ndio alipiga fimbo pale mlangoni. Hii ndio nyumba ya mwisho katika nyumba zote. Nashuhudia kwa macho yangu hivi. Na ndio maana ndugu zangu, ili eneo kwa sababu mmenipa nyinyi wenyewe, na kazi hii nilionayo ya kumiliki vichwa hivi mmenipa nyinyi wenyewe, na mimi najivunia kwenu. Bila nyinyi nisingesimama na hivi vichwa, bila nyinyi nisingekaa na hivi vichwa. Sasa leo naanza tena kunyanyaswa na mwenyekiti, ndugu zangu.
Umeeleweka?
Eh?
Umeeleweka?
Naitwa Grace Vitu Simalapa. Ombi langu nilikuwa naomba hivi, ndani ya huu muda wote ambao wanafuatilia hawa watu na wananchi wenzangu, wananzengo wenzangu, hatuna sehemu ya kulala, hatuna sehemu ya kukaa. Sisi tulikuwa tunaomba msaada, mtusaidie angalau turubai tuweke mahema tu ili tupate nafasi ya kutulia na familia zetu. Ni hayo tu.
Naitwa Lilo Mihangwa, kwa jina la utani wananiita Mafegi. Mimi nilikuwa naomba serikali kwa pale Magana pale, hamna mtu yule mwanaume yule hajahusika. Wanaume wote wale wa Magana walikuwepo hapa kwa macho yangu na waona mimi. Kwa hivyo walinikuta asubuhi na waona kwa macho yangu. Yaani hapo Magana mwanaume yoyote alikuwepo hapa. Mafupi ni hayo.
Tumekuja huku kwa ajili ya kuwapeni pole kwa tukio ambalo limetokea jana, na naomba mpokee salamu za pole za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera. Anawapeni pole na amesikitishwa sana na hichi kitendo ambacho kimetokea katika eneo lenu. Kwanza Mheshimiwa Balozi, wewe ni balozi wa Chama cha Mapinduzi eh?
Naam. Chama cha Mapinduzi original kabisa.
Huyu balozi ni mtetezi wenu sana. Hata hapa naamini alivyokuwa anasema anataka muelewe ni kwa namna gani anawapigania Mheshimiwa balozi huyu. Kwa hiyo nami nakupongeza balozi, unatambua vizuri majukumu yako. Sasa yamezungumzwa mambo kadhaa. Kwanza umezungumza swala la mtoto wa huyo mwenyekiti. OCD mmeshamkamata huyo? OCD huyu mtoto wa mwenyekiti na nani?
Mtoto wa mwenyekiti na kamanda Tuma.
Kumbe ni kati ya wanaotafutwa. Mwenyekiti wa kijiji ambaye alitoa amri tayari ameshashikiliwa. Wapo wale wengine, kuna mtemi wa sungusungu pamoja na wale wengine wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kusababisha uhalifu, wataendelea kusakwa kokote waliko. Wote aliyehusika, hamna aliye juu ya sheria. Mwenyekiti ametumia sijui ni mamlaka ya wapi kuja kufanya huu uhalifu. Ndio maana akasema wote waliohusika watachukuliwa hatua, awe mwenyekiti, awe mtoto wake, awe shemeji yake, awe nani yake, wote na hao wanaume mnaowasema wa huko, wote watachukuliwa hatua, wale wote waliohusika, hamna aliye juu ya sheria. Wote waliosababisha, sheria itachukua mkondo wake Kwa hiyo naamini hakuna kumsemea mtu hapa kwamba huyu atashindwa. Hapana, watalipa tu, hamna kushindwa. Takapotakiwa kulipa watalipa, hamna cha kushindwa. Angejua angeshindwa asingefanya huu uhalifu.
Tukutane site, tukutane kazini.